إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ataja katika kitabu chake qaida na msingi ambao akishikamana nao Muislamu biidhnillahi ta'ala ataipata saada ambayo wengi katika wanadamu leo waitafuta na wala hawataipata ikiwa hawatashikamana na msingi huu aliotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, mwenye kufanya amali njema awe ni mwanamume au mwanamke, kwa sharti ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwahidi mtu kama huyo na kusema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, akamwahidi mwenye kufanya mema na kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha mema hapa duniani. Kwa hivyo maisha mema na saada ambayo wengi katika wanadamu, bali tuweza kusema wanadamu wote, wakimbilia katika yale wanaoyakimbilia kwa ajili ya saada, hawawezi kuipata mpaka wajidhibiti na msingi huu aliyoutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ibadallah, al-a'malu salihah, wengi kati yetu sisi tutatamani lau kama tutapata wakati wa kutosha wa kufanya amali njema, ikiwa tutauchezea wakati wetu, na matamanio katika wakati huo hayatatufaa chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Wengi katika watu wameshughulishwa na kukusanya katika dunia wawe nao nyingi, mpaka wameingia makaburini, wamekufa na wala hawajafanya khairi yoyote. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Ibadallah, Mwanadamu anapofikiwa na mauti, mara nyingi ndio wakati ufahamu umuhimu wa amali njema, lau kama angezifanya katika hii dunia. Hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kwa mauti yamemjia, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atamregesha ulimwenguni akafanya amali njema, kwa sababu kuna mengi ameyawacha katika khairi ya kuyafanya. Lakini wakati kama ule Allah subhanahu wa ta'ala hamcheleweshi mja wake wakati unapofika. Ibadallah, hata katika viwanja vya kiyama watatamani lau kama wataregeshwa duniani ili wafanye amali njema. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watatamani watu waovu siku hiyo, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atawaregesha hapa ulimwenguni ili wafanyeje? Ili wafanye amali njema ambazo waliziwacha walipokuwa duniani, walipoteza wakati wao na umri wao walipokuwa ulimwenguni. Sasa watamani wakati, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamregeshi mja wake anapofika akhira. Watu wa motoni katika adhabu kali ya moto, Allah subhanahu wa ta'ala sema wahum yastarikhuna fiha, adhabu itakapowazidia ndani ya moto wa jahannama watapiga ukelele, rabbana akhrijna minha, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe ndani ya moto wa jahannam. Kwa nini waomba kutoka? Na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, watamani lau kama watatoka wafanye amali njema, sio ule uovu na kufur na shirku waliokuwa wakiifanya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri umepewa ni neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiupoteza wakati wako utatamani lau kama ungelipata ule wakati ili uje kufanya amali njema. Wengi katika watu leo wakisikia maneno kama haya huona ni kama mfano wa watu wajinga, yale wanaoyazungumza hawayaelewi. Na wengi katika watu wameghurika na ilmu ya dunia na ujuzi wa kufahamu mabiashara na akili za kutafuta dunia, wakaisahau akhira. Wa ma'al asaf farihu bima indahum min alilm, wamefurahia kwa kile walichokuwa nacho katika ilmu ya kuifahamu dhahiri ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lahum ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hata ile dunia wanaodai waijua dhahir. Kuna mengi katika dunia wanaojifanya waijua hawayajui. Wameghafilika kutokamana na akhira. Wataamka siku ambayo wallahi majuto yao hayatawafaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، mbele yetu kuna masiku matukufu yametukabili, bali michana iliyo bora katika michana ya mwaka mzima wa Muislamu, kama vile usiku ulio bora kabisa ni usiku wa masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Kuna michana ambayo ni bora zaidi kuliko michana yote ya mwaka, hata mwezi wa Ramadhan.
nao ni michana ya siku 10 za mwanzo za Dhul-Hijjah. Allah subhanahu wa ta'ala aapa kwa siku hizi 10 na kusema wal fajr wa layalin ashr, akaapa kwa masiku haya 10 kwa fadhila kubwa iliyoko ndani yake. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna katika masiku ya mwaka ambayo amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10. Masahaba waliposikia maneno yale wakamwambia, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihad fi sabilillah, bimaana katika masiku ambayo sio haya 10 akapigana mtu jihad fi sabilillah, itakuwa amali njema katika masiku haya 10 ni bora. Qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai, rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, isipokuwa yule aliyetoka na mali yake na nafsi yake, kisha kisirudi chochote, la nafsi yake wala mali yake, huyo peke yake ndiye atakayekuwa mbora kuliko mwenye kufanya amali njema katika masiku haya 10. Ibadallah, Muislamu anaposikia kukaribia masiku ya kheri kama haya, masiku ambayo amehimizwa kufanya amal, atakikana ajiandae. Walau aradu alkhuruj la addu lahu udda, ajiandae kisawasawa kufanya ibada katika masiku haya, kama vile wengi katika Waislamu walillahi alhamdu wal minna walikuwa katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi wajua kuwa katika masiku haya 10 watakikana wajibidiishe sana katika kufanya amali njema. Ibadallah, twaishi katika asri ambayo imejawa na shahawat na shubuhat. Wengi kati yetu sisi tumejisahau katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atuneemesha na neema mbalimbali mpaka mja ajisahau, adhania kuwa ile neema aliyokuwa nayo ni haki yake amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi watu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha na neema nyingi. Leo amka asubuhi wala riziki yako, yafika wakati wa chakula cha mchana wala riziki yako, na yafika usiku wala riziki yako, na Allah amekupa afya, wavuta pumzi bila wasiwasi wowote, wakati kuna wengi katika watu wako juu ya vitanda wapata tabu na maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, thumma la turidu an tasjuda lillahi ta'ala. Hivi kuna baadhi ya Waislamu leo katika wakati huu tunaoishi ambao ilmu imeenea, bado yatrukuna as-sala, watu bado mpaka leo waacha sala. Na'udhu billahi min al-khidlan. Allah subhanahu wa ta'ala kuneemesha usiku mzima walala, hakuna sharia yote inayokupata. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Allah subhanahu wa ta'ala yun'imu alaina bini'am, kisha sisi tumkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa maasi. Je, hatuogopi kuwa Allah atatupokonya hizi neema alizotupa? Sisi ni nani? Kuna watu ambao walikuwa bora kuliko sisi na nguvu kuliko sisi, ahlakahum Allah subhanahu wa ta'ala bikufrihim. Kisha leo utampata Muislamu ajiita Muislamu, ala riziki ya Allah, aishi katika neema ya Allah, yataqallabu fi ni'ami Allah, thumma la yuridu an yasjuda lillahi Subhanahu wa ta'ala. Tizama mfano mdogo, aweza kuwa mja ametembea kisawasawa, Allah akamneemesha na neema ya gari. Anapopewa neema kama ile tu, aenda kutafuta CD za nyimbo na kujaza katika gari lake. Ukipita njiani ile kelele na wapigia wanaotembea, wamuonyesha nani wewe kumuasi Allah aliyekupa neema kama hiyo? Man anta? Wallahi tuogopea hizi neema tulizonazo tupokonywe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tusighurike na muhula Allah subhanahu wa ta'ala anaotupa pamoja na maasiya. Fa inna Allah yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah humwacha dhalim akampa muda, lakini anapompatiliza wallahi hawezi kuponyoka katika mpatilizo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah akiadhibu adhabu yake yaumiza, hatuiwezi. Ibadallah, falnukthir min al-a'mali as-salihah, tukithirishe katika amali njema, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaturehemu na kutusamehe yale makosa tulionayo. Lakini tusimkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على.